The new law is that the head of public service is the one who has the public seal.
But was it communicated to Kenyans? Are the citizens aware that the government seal left the AG's office to head of public service?
Ronnie Reagan, that is a process that went through Parliament. The law was passed, there was public participation.
When was that?
Sometimes last year. So let us maintain that way. You can confirm with the Hansard, you can confirm with the proceedings of public participation, and there's nothing wrong with that, for your information.
So what happens to AG?
So therefore, the AG remains with his powers as the principal legal advisor of the president, but the seal of the president, of the government, is within the executive office of the president. Let's go to the next question.
My last question. We are very much aware what happened to Ngong Forest. There was a public outcry when the trees were being felled, and Kenyans asked, "Mbona msitu wa Ngong unaangushwa?" Jawabu ambalo tulipata kutoka kwa the then cabinet secretary wa mazingira alitueleza kwamba wanaangusha miti ambayo imezeeka, ambayo haina umuhimu wala faida kwa Wakenya, ndio wapande miti ambayo inaleta umuhimu na faida kwa Wakenya. Ujenzi ukaanza. Serikali ilijua kile ambacho kilikuwa kinafanyika. I&M Foundation na serikali ya Kenya walishikana kuleta ujenzi ambao walisema ulikuwa pia uleta manufaa kwa Wakenya. Suddenly, mbona ujenzi huu umesitishwa?
Asante sana. Msimamo wetu kama serikali ni kwamba tutaendelea kupanda miti, sio tu katika msitu wa Ngong, lakini pia misitu mingine yote ambayo iko hapa nchini, na pia tunasisitizia pia Wakenya waweze kupanda miti, hususan hata katika mashamba yao madogo madogo, ndiposa tuweze kuwa na miti bilioni 15 kama vile ilivyokuwa ni agizo ama azimio la Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo, kama kuna jambo lolote ambalo linakiuka mwito ule, liwe ambalo limeweza kufanyika kutokana na maamuzi ya asasi zote za kiserikali ama wawekezaji wa kibinafsi ama mtu binafsi, wakati kutatolewa lalama, wakati kutakuwa na watu wakiuliza haya maswali, wakati itaonekana kwamba hilo jambo litafanyika, tutasitisha na tutaendelea kusitisha. Kwa hiyo ni vizuri na tunawarai Wakenya waweze kutoa maoni yao, na serikali hii inaweza kusikiza na inaweza kufanya kulingana na maamuzi yake. Swali lingine?